Ile island mahali nilizaliwa, mwanasiasa mwingine amenitumania message akaniambia, brother, mumepewa sub location. Imekuanga na mzee wa mtaa na babangu na ndugu yangu na mamangu na mtoto wa ndugu yangu amewahi kuwa wazee wa mtaa. Yaani tumekuwa viongozi. So akaniambia, pastor, ameniita brother, mumepewa sub location. Akanipa gazette notice. Mwingine akaniambia, pastor, si unifanyie mpango niwe sub chief. Mimi si mwanasiasa na sifanyi na serikali. Bwana Yesu asifiwe. Serikali yetu ni hii ya mbinguni hii. Mimi si mwanasiasa. Ikiwa kwenu haujulikani kama Danieli hapa, na wewe ni uzao wa Daudi, nyota ya babako iingie kwako, hata kama wewe ni namba 2. Na kama namba 1 amepotea, wewe usipoteze tafadhali. Namba 1 amepotea, wewe namba 2, chukua nafasi. Hata kama sikutoka na wewe Majaoni, sikuwa na wewe Keropots, wewe nimekuzaa hapa, basi ubarikiwe hapa. Danieli ni mtoto wa Abigail. Abigail ni mke wa nani? Nabali mpumbavu. Na baada ya Nabali kufa, Abigail akawa mke wa nani? Daudi. Na Daudi akazaa Danieli. Na huenda hata katika ulimwengu wa kiroho huduma ya babako wa kiroho ilikufa, na ukasema naona Pastor Ezekiel anaweza kunilea, na nimekulea kama mtoto wa Abigaili. Hata na wewe nakutangazia leo, wewe nawe ni mwanangu. Kama Amnon hawezi, uchukue neema. Hata kama mamako wa kiroho si Pastor Sarah, na nimefanyika babako wa kiroho by coincidence, by accident, by opportunity, nawe ni damu ya New Life, ubarikiwe. Hata kama kulikuwa na uchafu kwenye kanisa lenu, ukasema mimi natoroka hii kanisa, maana babangu wa kiroho amekosea, amekufa, nami nimefanyika babako wa kiroho. Hii damu kiroho iwe damu yako, hii nyota kiroho iwe nyota yako, hii neema iwe yako, hichi kibali kiwe chako. Hii neema. Mwanangu, sikukuzaa kama yule wa kwanza, lakini Mungu alipanga nimekuzaa. Mamako sio mke wangu wa kwanza, lakini nimekuzaa. Kitu kilifanyika, hauna baba, lakini umetoka huko na ukapitia hivi, na usibaki ukililia mume wa mamako. Usibaki ukisema ile kanisa yetu ya kwanza iliangukaje, sasa nimekuja New Life na Pastor Ezekiel anijui. Kwenye hizo siku 12 ukichanganya na maombi, anointing, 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 kingly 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 anointing. Kile Amnon amechezea uipokee, uipokee, uipokee. Tingisha mtu muulize, wewe umezaliwa hapa mwaka gani? Alafu mwambie sitaki kujua kama ulinitangulia. Hapa ni hekima na uwerevu na ujanja wa kiroho. Umenielewa?
Na mwanangu, kama Amnon amekataa kubadilika, niko tayari wewe pia uchukue hii neema. Danieli, umenisikia? Danieli, umenisikia? Kuna mtu ameelewa kile nasema? Wewe unaweza kuamini huyu jamaa alikuwa jambazi, sasa ako na tai na longi, longi inafanana na tai, longi ina former jambazi, longi inafanana. Huyu anatafuta wapi? Kwani wewe pia ulikuwa jambazi? Wewe ulikuwa jambazi wewe? Hebu angalia hiyo tai, longi na mfuko. Huyo ni yule ulimuona akiwa anasema, "Pastor, please help me. Mimi naitwa last born." Alikuwa anaitwa Kababa. Yule ambao wakiiba yeye ndiye anabeba ile bag ya kubeba laptop ya watu, simu za watu, wakipiga rek barabarani, wakikatakata watu na mapanga. Sasa mtazame sasa. Huyo ni Danieli mwingine. Hata na wewe Yesu akutengeneze kwenye madhabahu haya. Shout hallelujah! Tikisha mtu muulize, ulizaliwa lini hapa? Ulizaliwa lini? Mwambie kutangulia sio kufika. Naona Amnon amekasirika. Mungu akufungue ufahamu. Kwanza Amnon, usije ukatamani vitu ambavyo hazifai. Amnon, wachana uzinzi, tafuta mafuta. Tafuta nyota ya babako, achana wanawake. Achana tamaa ya pesa, tafuta nyota ya babako. Achana ulimwengu, tafuta neema ya baba. Amen. Number 3, Absalom. Hawa ndio wengi. Hawa ndio wengi. Maandiko yanasema Absalom alikuwa mrembo mzuri kuliko vijana wote. Verse number 23 to 27, 2 Samuel chapter number 14. Absalom alikuwa mzuri wa kupendeza na kuvutia. Israeli nzima yeye alikuwa ananyoa nywele mara moja kwa mwaka kwa lazima, sababu nywele zake zilikuwa nzuri, ndefu, za kupendeza na sura na mwili wa kuvutia. Ilibidi nywele zake zikatwe, zipimwe kwenye mizani, iuziwe vipara kama Ezekiel, ama iuziwe wale wa kuweka wig kama wewe, ama wa kusonga rasta kama wewe. Huyu mtu alikuwa mzuri zaidi. Kuna mtu amefungua hapa akapata ni hiyo. Ni hiyo ama hujui tuko wapi? Hiyo yako ni 20 na mimi nimesema 14. Sijasema 20. Alafu ananiambia ni hiyo. Hajapata kitu na ananiambia Inasema
All of us must die eventually. Our lives are like water.
no. Hii ni 2 Samuel. So nimekupa wrong chapter na unaniambia ndio nimeipata. Ananiambia nimeipata. Hapana. I must give you the right book, the right chapter and the right verse. Chapter number 23, 2 Samuel verse 14.
Inasema hivi: Then Joab went to Geshur and brought Absalom back to Jerusalem. Verse number 25 inasema, in all Israel there was not a man so highly praised for his handsome appearance as Absalom. From the top of his head to the sole of his foot, there was no blemish. There was no blemish in him. Whenever he cut the hair of his head, he used to cut his hair once a year because it became too heavy for him. He would weigh it, and its weight was 200 shekels by the royal standard. This is second book of Samuel, chapter number 14, verse number 23, 24, 25, kuendelea mpaka 20. Ama mimi nasema nasoma yangu ni hiyo. Sasa wewe ulikuwa unasoma gani? Ha? Ha?
Nimesema 14:23 na pale nilisoma 14:14.
Wewe unasoma 14:14. Kwa hivyo usiseme umepata na umekosa. Bwana Yesu asifiwe. Huyu mtu ni mzuri, nywele zake ni kilo shekeli 200 zinakatwa mara moja. Lakini the Bible says Absalom alipanga akaua ndugu yake sababu ya dadake Tamar ambaye alichafuliwa na ndugu yake. Alipoua ndugu yake, Absalom akakimbia, akaenda akaishi mahali pengine inaitwa Geshur, akaishi huko. So sikia historia ya Absalom, na hapa ndio wengi wako, na ninaomba leo hii utolewe hapo. Kama Mungu anakuepusha na vifo vya mapema kwa kukosa hekima kama Amnon, Mungu akufanye kuwa nyota usiangamie kama Danieli. Basi Mungu akuepushe na tabia za Absalom na ubarikiwe. Absalom alipotoroka sababu ameingiwa na roho ya uaji. Kumbuka Amnon amefariki, Danieli ni bure. Nani wa kuchukua nyota ya baba? Absalom. Ni kweli? Narudia, Amnon firstborn amefariki, Danieli ni zero, hana hekima, hajui aendako na atokako. Sasa mtu ambaye anajulikana hata kuliko Amnon, kuliko Danieli ni Absalom. Ni mzuri kama wewe, injili unasikia wewe, wewe unahudhuria ibada vizuri, wewe ni mtoaji, lakini sasa umeanza tabia zingine ambazo hazifai. Absalom alipomuua Amnon akaenda mahali panaitwa Geshur, na baadaye maandiko inasema na Daudi akamuita arudi. Maandiko yanasema na Daudi alitamani mwanawe arudi, na Ezekiel akatamani mwanawe aje ili nyota na neema Ezekiel alipewa apeane kwa Absalom hata kama alikosea. Na Daudi akamuita Absalom na Ezekiel akakuita wewe. Tarehe 4 mwezi wa 12 hadi tarehe 10 na ngapi? 5. Mwanangu njoo, iko neema kwa ajili yako hata kama ulikosea. You are called back home. Ndio ulikosea, lakini sikia Absalom, huko si kwenu, iko neema kwenu. Babako ni mfalme, ako na kingly anointing, amejazwa na roho na Bwana. Neema imepotelewa na Amnon. Danieli haelewi. Absalom njoo.
Says when Absalom came, akakaa kwa nyumba yake miaka 2 bila kumuona uso wa babake, sababu alimkosea babake. Baba anajua saa ya kumregesha Absalom amuone uso. Absalom akaanza zile tabia, ukorofi, vituko. Absalom akatumana kwa ajili ya Joab. Joab alikuwa kiongozi wa, ni kama mtendakazi ama kiongozi wa huduma. Amen. Akamwambia mimi na muite Joab. Akamuita, akamtuma mfanyikazi wake, muite Joab. Joab hakuja. Akamtuma tena, muite Joab. Joab hakuja. Akamwambia nimemuita Joab hajakuja. Shamba langu liko karibu na kwake na amepanda ngano, nenda ukachome hilo shamba. Amerudi nyumbani na ameanza zile tabia, nenda ukachome nini hilo shamba, choma ngano yote. Kachoma ngano. Joab akaambiwa Absalom amechoma ngano yako. Akarudi kwa Absalom akamuuliza, kwa nini umechoma ngano yako? Akamwambia, si mimi nimekuita mara hizi mbili na umekataa kuja? Nilikuwa nataka nikuone. Mimi nitakaa hapa miaka hii yote bila kumuona mfalme. Nenda umwambie mfalme nataka kumuona. Kwani lazima uchome ngano? Wewe nenda umwambie, mwanangu naomba ukisharudi wacha tabia mbaya. Usiharibu kile ambacho Mungu amekupangia. Uache tabia gani? Usije ukapoteza. Tutaenda pole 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 pole. Natamani niongee na Absalom. Hata kama nitaongea na Adonija, lakini natamani niongee na Absalom na Solomon. Ikiwa Absalom atarekebika, achunge huyu mtu. Huyu si shida, maana huyu ni mjinga, huyu ashakufa. Ni wewe ama huyu ama huyu. Na huyu hawezi akakutangulia, lakini huyu ako na mtu mjanja, nitakwambia. So Absalom akachoma shamba la Joab. Joab akatafuta mwanamke, akamwambia, wewe nenda ujifanye wewe ni mjane, mwambie mfalme hivi na hivi na hivi. Yule mwanamke akaenda kwa mfalme Daudi akamwambia, kulikuwa na mimi ni mjane, nilikuwa na watoto wawili, bwanangu amefariki, mtoto mmoja amepigana mwenzake akaua mwenzake. Sasa watu wa kijiji wamesema nitoe huyu kijana mwingine muuaji, wamuue, nibaki mje bila watoto. Jameni nihurumie. Mfalme akamwambia nenda, hakuna mtu atamuua. Akamwambia jameni, watamuua. Mtu yeyote akija kwako mlete. Akamwambia Bwana, jameni nitafanyaje? Naomba unisikilize. Wewe imekuwaje haujaregesha mwanao ambaye aliua mwenzake? Si huyu ndiye mtoto wako ambaye sasa tunaona, mlete. Daudi akamuuliza, ni Joab ndiye amekutuma? Akamwambia ni Joab ndiye amekutuma. Najua hata wewe umekuja hapa, si umetumwa na Joab? Kwa hivyo subiri nikubariki, usifanye vituko. Amen. Najua ukija umetumwa na nani? Na Joab. Na sawa, maandiko yanasema na Daudi akamwambia, basi nendeni muite Absalom aje anione. Na Absalom alipokuja akalala kifudifudi kwa heshima ya babake. Na babake akamuita akambusu kumpokea. Absalom akarudi kwa nyumba. Baada ya miaka 6 Absalom akaamka, akaanza tabia zingine. Absalom akaamua kujifanya yeye ni mzuri. Unajua niko very careful na watoto wangu. I know you are not sleeping. That's why God could not reveal it to me. I had to look at your eyes. You are not sleeping. Absalom aliporudi kwao miaka 6 baadaye, Absalom akaanza ujanja, akaanza kuongea na Waisraeli. Mtu akiwa na tatizo akienda kwa Daudi, Absalom anamtangulia. Uko na shida gani? Kuna mtu amenidhulumu. Kwanza anampokea, Alafu anabusu mkono wake. Ningeteuliwa kuwa kiongozi wa Israeli, hii kesi yako ningeitatua sasa hivi, sababu you are right. The Bible says through conmanship Absalom won the hearts of the Israelites. Ujanja, kiu, tamaa ya kuwa kama babake na saa ya kuwa babake haijafika. Angekuwa mtulivu, sababu baba akizeeka sana anajua Absalom anafaa, atamuita Absalom amkabidhi utawala. Unanielewa? Mwanangu, tulia. Wewe relax, mipango yangu hujui. Niliambianga wachungaji wangu mipango yangu kwenu hujui. Si nimekuwa nikimkemea Bili hapa hata kwa TV. Namwambia wewe ulikuwa wapi? Mimi naita Bili hauko. Wewe usipochunga tutakosana. Unakumbuka? Saa hii yeye ni mchungaji ya one of the biggest churches in Kenya. In a span of 3 weeks. Jana alienda kununua vyombo. Nilienda kwa kanisa lake nikaona magari ambayo yamesimama huko nje, nikasema Mungu we. Nikamwambia mwanangu, natamani nikununulie gari. Nilikuwa nimtumie gari jana. Ni vile sijamtengea nyumba. Anaishi kwa nyumba ya mabati. Nikamwambia kaa hapo kwa nyumba ya mabati, mimi nitakujengea. Na ahadi yangu kwa ajili ya chombo cha kusafiria nitakitimiza. Yeye hakujua. Ninapomkemea anafikiria huyu pasta wangu amekuwa mbaya. Mimi Pastor Billy akienda ng'ambo, mimi ndio nimebaki na kanisa. Akienda crusade, mimi ndio nimebaki na kanisa, namlelea kanisa. Akirudi ananikemea. Ninakukemea kwa sababu kuna Kitengela nimekupangia. Na hao watu wanahitaji mtu ambaye amechongwa na baba, ametengenezwa. Absalom! If I can't rebuke you to correct you, you cannot deal with wealthy people and rich people. Tamaa itakuua Absalom. Tamaa. I know why I'm rebuking you. There is a place I have prepared for you. I know those people. I must build you first. Na uwe na neema na nyota kualiko, ndiposa wawe watoto wako wa kiroho. Be patient, Absalom, wacha tamaa, be patient. I am here to bless you. Tingisha mtu mwambie wacha tamaa za Absalom. Haraka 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 haraka. Mimi unanichelewesha na kuchelewesha wapi? Funga mdomo. Mipango nilionayo kama Daudi wewe hujui. Relax. Mungu, hata yule mwanangu aliyekosea na akarudi, usimsahau. Absalom asife, bali Absalom abarikiwe. Absalom yeyote aliye hapa, ninakuombea hautakufa bali utabarikiwa kwa jina la Yesu Kristo. Hata kama ulipotea na ukarudi kwenye zizi hili, Absalom uishi. Absalom won the hearts of the Israelites. Then one day Absalom akamwambia Daudi, nipe ruhusa niende Hebron, naenda kutoa sacrifice. Wakati nilikuwa nimekutoroka, niliahidi Mungu nitatoa sacrifice. Niko hapa na miaka 6 sijatimiza, naenda kutoa sacrifice. Daudi akamwambia nenda. Absalom alipoenda Akachagua watu, akaenda. Wengine hata hawakujua kwa nini wana Absalom amewaita. Absalom akaenda akatengeneza sacrifice, akawaongelesha, akawaambia mimi ndio mfalme, nikipiga tarumbeta mnaimba Absalom is the king. Nikiongea mnasema ni mimi, sio yule babangu. Mimi ndio sasa baba yenu. Mtu ananielewa? Lakini hao watu wakasikia Absalom, wakapiga tarumbeta pepe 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 pepe. Watu wakasema long live the king Absalom, long live King Absalom. Daudi akaambiwa Absalom amegeuza serikali, kimbia. Daudi akaambia wenzake, tukikaa hapa na mjua huyo ni muuaji, tutakufa sote, kimbia. Daudi akakimbia, akaenda akakaa mahali karibu na River Jordan. Akiwa ametulia, alituma mpelelezi aende kwa kambi ya Absalom. So wakifanya uamuzi, yule mpelelezi pia ni mshauri. Wakauliza mtu mwingine, huyo mtu akasema, chukua watoto mabibi wa bwanako baba yako Daudi, lala na wao juu ya hema, juu ya dari, mahali weka hema huko juu. Absalom akachafua kitanda cha babake. Mwanangu, hata kama ulikosana na babako, usimtukane, usimdharau. Ikifika meza ya Bwana, njoo. Damu ya Yesu itaondoa huo unajisi. Hata kama ulimkosea babako, usikose meza ya Bwana. Huo uchafu hauwezi ukaondolewa na mtu. Wewe njoo. Kuoshwa, kuoshwa kwa damu itutakasayo ya kondoo, iwe safi nguo nyeupe, umeoshwa kwa damu ya kondoo. Absalom alijua Adonija ni mwingine bure. Akajua Solomon mamake ni mpango wa kando, hawezi akarithi ufalme. Absalom, Absalom, usifikirie hiyo. Mungu anaweza kutumia mtoto wa mpango wa kando. Yule mshauri wa Daudi akatumana, mwambieni Daudi atoke hapo, maana Absalom amepanga kumuua leo. Daudi akavuka mto Yordani akaenda ng'ambo ile nyingine. Absalom akamfuata. Ninafupisha. Alipomfuata, maandiko yanasema na Daudi akachagua wanajeshi wake. Kuna msimamizi wa maelfu, kuna msimamizi wa mamia, kuna msimamizi wa makumi. Akaambia, nendeni mpigane dhidi ya hao watu, lakini mumchunge kijana wangu, msimdhuru. Yaani baba anapenda mwana, anasema hata kama amenikosea, nendeni huko, lakini msimguze. Ninaomba kwa jina la Yesu Kristo, hata yule mwanangu aliyenikosea asiathirike. Mungu amtunze na asiathirike. Mungu amtunze kwa damu ya Yesu na mwili wa Yesu, aoshwe tena kwa siku hizo 12. Absalom aoshwe. Inauma kupoteza mtoto hata kama amekukosea. So the father becomes very cautious. E Mungu, Amenikosea, lakini msamehe. Hata kama unapiga watu, usimpige huyo. The Bible says, na Absalom akapanga, mkimpata babangu huwa. Na Daudi akasema, nami naenda vita. Wanajeshi wake wakamwambia, tafadhali baba usiende, maana Absalom akikupata atakuua wewe, wacha atumalize. Daudi akasema ni sawa. Wale wakaenda vita, lakini katika harakati za vita Absalom alikuwa juu ya farasi. Wanajeshi wa Daudi wakawashinda wale wa Absalom, wakamuona Absalom, wakimfuata Absalom akakimbia na nywele za urembo wake zikakwama juu ya mti. Absalom akatoka juu ya farasi akahang juu ya mti na ile nywele ya urembo. Kipawa chako kinaweza kuwa mtego wa kukunasa ukafa. Usije ukaabudu kipawa chako, heshimu mzazi wako wa kiroho. Kipawa ulichopata kwa babako wa kiroho, kile kinavutia watu, kisije kikakusababisha ukamdharau mzazi wa kiroho. Mungu anaweza akaitumia ukanaswa na ukafa kwenye kipawa kile kile. Absalom njoo! Maana Absalom ni Daudi namba ngapi? Si ni namba 3? Na ni mzuri kuliko first born, ni mzuri kuliko second born, ni mzuri namba 3. Namba 3, Trinity, ukamilifu. Ukamilifu wa Daudi. Sasa urembo aliyopata kwa babake, maana hizo nywele ni nywele za Daudi pamoja na mama yake Absalom. Absalom hakuzipata mwenyewe. Kwa hivyo kile ambacho iwe ni pesa, iwe ni biashara, iwe ni mali ulipokea kwenye madhabahu, tafadhali zisikutenganishe na mzazi wako wa kiroho. Kuna ufalme haujapokea. Hiyo ni nywele, ni nywele umepima kwa kilo, ni nywele hiyo, ni nywele, sio ufalme. Njoo Kristo atakupa kingly anointing, not hair anointing, kingly anointing, not handsome anointing, kingly anointing, not beauty anointing, kingly anointing, not money anointing, kingly anointing, not marriage anointing, kingly. Utawale wazuri na wabaya na keyboard chini please. Mtu ananisaidia, ananielewa? Mwanangu, najua umenunua gari, wacha kiburi. Kuna kitu niko nacho kuliko hicho gari, sababu hiyo gari kwa neema ambayo Mungu alipeana kwa madhabahu ukanunua. Usifikirie umepokea, bado hizo ni marupurupu, ni moshi, haujaona moto, ni supu, chakula kijaletwa. Jameni, Absalom ni harufu hiyo, ni nywele tu, zisikuchanganye. Mtu akimwona Absalom, mwambieni aendeshe hilo gari, aje tarehe 4 hadi tarehe 15. Kuna kingly anointing, kuna kingly anointing ndani yake, ndani yake. Ninatabiri juu ya Absalom apate neema, aendeshe gari lake, apande ndege, abebe watoto, aje hapa. Kingly anointing, kingly anointing, kingly anointing. Wow! Absalom, Adonija haoni unakosea. Kuna mtu hapa, nyinyi mnaona huko kwa runinga, mnaona huyu mtu, huyu mtu anaitwa nani? Ni mtoto wa mpango wa asiyefaa kitu, asiyestahili. Lakini ujue kwa kuzaliwa yeye ni namba ngapi? Namba ngapi?
5.
Number 5 inamaanisha nini?
Grace.
Grace, neema. Hafai, lakini ujue neema inaweza ikamwangukia. Ikiwa wale wanaofaa hawaelewi kuna mtu mchafu, ni neema inafaa. Namlilia Absalom. Absalom, kile ambacho kinakufanya unatoroka ni nywele tu, ni sura. Haiwezi ikauzwa popote. Kipara kitakuja Absalom. Uzeeni kipara kitakuja, lakini ukiwa na kingly anointing, hata ukiwa na kipara, you are still the king. Absalom, hao wasichana wanaoona nywele zako wanakwambia you are handsome. Absalom, ujue utazeeka. Na mimi baba yako sina nywele. Kwa hivyo ujue hata na wewe kama ni nywele unategemea zitaisha. Maana si mimi ndio nimekuzaa. Si ni ujana tu inakusumbua. Nywele zitaenda. Lakini mimi baba yako bado niko na mamako na tunapendana. Hajaniacha kwa sababu ya kipara. Oh. Ngoja niwaambie story ya jana. Jana watoto wangu wa kike wawili walitoroka shule, walikuja kwangu. Walitoroka kwa kuomba ruhusa, hawakutoroka tu. Waliomba ruhusa, wamepewa mpaka saa 3. Si shule ni hapo na kwangu ni hapo. Walitoroka wakaja. Walikuja kuona ndugu yao amemaliza form 4. Sasa ndugu yao ako na kinyasa. Ni kinyasa? Alikuwa na longi na vest. Na wako kwa bedroom yangu. Mimi, wasichana wawili, kijana mmoja na mama. Nambari ya neema 5. Amen. So yule kijana ako na kifua na vest na long. Mamake akamwambia kuna boots tulibarikiwa tukiwa ng'ambo Ujerumani tukakuletea, ziko kwenye meza yako. Akasema hizo boots ni zangu, sio gum boots, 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 boots. Akaja nazo, akianza kupima, nikamwambia alete nipime. Akaniambia chukua. Sijui alitumia lugha gani ile. Alitumia lugha fulani, akaniambia chukua uvae. Akaniambia chukua uvae tu, lakini ungekuja shuleni kwetu Parents Day na hizi viatu, ningesema wewe si babangu, wewe ni anko. So mimi niko na kinyasa, niko na vest. Imagine Ezekiel ako na kinyasa. Niko na vest, alafu nikavaa hizo boots, ni za ujana zinafika hapa. Nikazivaa, nikaanza kutembea kama kijana. Akasema wewe, wewe, wewe baba, ningekukataa siku hiyo. Nikaenda nikavaa t-shirt imeandikwa, nilipewa na yule msichana alikuwa anasema pastor, mimi sijui nimeacha shule nimeenda sijui kuchukuliwa na kijana mwingine. Unakumbuka yule aliniambia ako na makaratasi makaratasi. So nikavaa hiyo t-shirt imeandikwa hapa Mombasa County. Alafu kijana wangu akakimbia tena kwa room, akaja na kofia akaniletea black na imeandikwa white, nikadunga, shh, nikaanza kubounce. Msichana wangu akasema, wasichana wawili wakasema, ungekuja shule hivyo eti babangu amekuja, ningesema jameni wapendwa, hatumjui huyo, hatumjui huyo. Wakaniambia wewe baki na hizo nguo, huyo anayetembea na hizo boots na kinyasa na shati na kofia si baba yetu. Kumbe wanapenda dera na kipara. Oh. Baba ni baba ni baba. Oh! Absalom pamoja na dera na kipara, I am still the best.
Wewe unategemea nywele zitaisha. Njoo mwanangu nikupe mafuta. Hata nywele zikienda, you will still be the best. Nguo za ujana zikizeeka, you will still be the best. Absalom, viatu vikiisha, you will still. Oh! Tingisha mtu mwambie Absalom unaelewa? Absalom unaelewa? Salimia watu watano, muulize unategemeanga nini? Kale kagari lako mwambie hiyo gari itazeeka, itaanza kufitika fitika barabarani. Mwambie tegemea mafuta. Mwambie mafuta ni shamba. Mafuta ni ndoa. Anointing ni afya. Anointing ni uzao. Anointing inaleta magari. Gari haileti anointing. Usitegemee nywele. Tegemea kile ambacho nywele zikiisha bado you are the king. Watoto wangu wakaniambia, sikiza baba, wewe vaa zile nguo zako, tusiwahi kukuona na hizo vitu tena. Yaani waliniongelesha mpaka nikamwambia tokeni, mimi nataka kulala. Pasara akaniambia unajua tunalalanga saa 2, ni saa hii ni saa 3. So ninawaambia watoke, bado wananiambia vile sifai na hiyo kofia. Nikatoa kofia, bado wananiambia vile sifai na hizo boots. Nikatoa boots, wananiambia sifai na t-shirt. Nikatoa t-shirt, bado wananikumbusha tu. Ile anaitwa Beki kwanza, sijui aliniambia nini. We hata utembee na hizo boots, sijui utembee, hata ukipelekwa kwa duka fulani hakuna mtu atakununua. So hawaendi na bado wananichongoa tu. Nikaenda nikazima taa ya bedroom. Imebaki ya TV peke yake ili waende. Hawaendi, nikaingia ndani ya kitanda. Hawaendi, nikajifunika nikaanza kulala. Mimi sikujua walitoka saa ngapi. Mwanangu sikia, ndani ya hizi nguo zinakaa kama za wanawake kuna mafuta. Ujana utakapoisha ubakie na mafuta. Absalom, tulia ili nikupe kile niko nacho. Hata uzeeni bado mafuta, mafuta, mafuta. Oh. Biblia inaniambia kwamba na Daudi akawa mzee sana, akawa anapigwa na baridi kwa sababu ya uzee. Wakamwambia, wacha tukutafutie msichana mrembo bikira tukuletee. Msichana alipotafutwa, sijui anaitwa Abishagi, sijui alipoambiwa unaitwa na Daudi uwe mke wake wa mwisho uzeeni, msichana hakukataa. Kipara, mzee mkongwe anapigwa na baridi, ako na anointing ya kuoa msichana mdogo. Absalom, sikia. Siniachane na hiyo. Haleluya. Absalom, angalia, niko na kipara na napigwa na baridi, lakini msichana mdogo bado ananipenda. Wewe uko na nywele zikiisha, nani atakupenda? Wanapenda anointing. Ubakie na anointing. Hata vijana wadogo watakusikiliza, hata wazee watakusikiliza. Ubakie na anointing. Hata ukizeeka, biashara wakati huo itakusikiliza, YouTube itakusikiliza, Instagram itakusikiliza. Whatever format that will come when you are old, the anointing will use it. The anointing will use it. The anointing. Absalom akakamatwa na nywele zake za urembo alizopata kwa babake. Mwanajeshi mwingine aliyesikia Daudi akisema, mkimpata Absalom msimuue, akaenda akamuona akiwa amening'inia kwenye mti, akaenda akamwambia Joab, yule ambaye aliambiwa msimuue.
Yule ambaye alimtetea Absalom kurudi kwao, yule ambaye Absalom alichoma shamba lake. Umenielewa? Leo mnanielewa? Lakini yule ambaye aliongea na mwanamke, nenda ukamwambie baba amsamehe mtoto wake arudi, na baba akasamehe mtoto wake akarudi, anaitwa Job. Yule ambaye baadaye wewe Absalom ukachoma shamba lake, ukamtuma kwa baba akaenda mpaka akakutetea ukaenda, huyo huyo Job. Yule ambaye ndiye komanda wa jeshi ukamfukuza na babake wakaenda, huyo huyo Job. Yule ambaye ametoroka na babako Job akaambiwa Absalom ako juu ya mti na ako hai. Akamuuliza, si ungemuua? Akasema, tulisikia mfalme akisema mtu yeyote asimdhuru Absalom. Hata ungenipa, sababu Job alimwambia ningekupa shekeli sijui elfu ngapi. Akamwambia hata ungenipa 10,000 singechukua, singemkosea mfalme. Akamsukuma toka hapa. Job akaenda akampata Absalom bado ananing'inika hapa. Daudi hajui. Job akachukua mikuki mitatu akalenga moyo wa Absalom. Na wale walikuwa na yeye akawaambia malizaneni na huyo. Absalom akapigwa na akadungwa mikuki mingine akakufa kama kuku hapo. Wale ambao walikushauri na haukusikia na ukawachongea watakuja wakakumaliza. Njoo mwanangu, kabla wale unaofikiria umewashinda hawajakushinda. Najua wewe ni mrembo, najua uko na pesa, najua uko na kila kitu, lakini hizo vitu si anointing, ni nywele. Amen. Najua uko na magari, najua juzi ulijenga nyumba, si anointing. Anointing inazidi umri. Wale ambao ulifikiria ni marafiki zako ndio watakuua, si babako. Washauri wako wataanza kuhesabu jinsi ambavyo pia uliwafanyia mabaya. Mwanangu, toka huko, njoo. Heri mimi niko na huruma, hata ukinikosea na nyamaza. Hao sio babako wala sio ndugu zako, watakumaliza. Mabaya uliyoyafanya yanatosha, wacha. Hao hawana huruma kama baba. Absalom, hao si ndugu zako, hawana huruma kama baba, watakumaliza. Njoo. Ndio maana hata ukinikosea mimi na nyamaza. Wafanya vituko mimi nimenyamaza. Wanisema mtaani mimi nimenyamaza. Wafanya watu wananichukia mimi nimenyamaza. Sababu wewe ni mtoto wangu. Ukifa nimepoteza. Na sasa nimeanza kuogopa kwamba wale uliokuwa unafikiria ni marafiki walikupendea pesa zako, walikupendea ile nywele ambao nilikupa nilipokuzaa. Mwanangu, watakuua kwa sababu ya hiyo nywele. Hiyo nywele ndiyo mtego, itakuua. Njoo, njoo. Huku kwenu kuna makampuni, huku kwenu kuna nyota ya mtajiri, huku kwenu kuna afya. Absalom, tangu uende, si unaona bado watu wanapona? Absalom, si uje jameni, huku kwenu kuna uponyaji wa ndoa. Absalom, when your father is not fighting against you, remember, God will protect your father and God will fight against you. He is the God of your father. The moment your father is not dead, God will never allow you to kill him.
A covenant with your father, not you. God does not know Isaac. God knows Abraham until Abraham introduces Isaac to God. And when he introduces Isaac to God, God says, because of your father Abraham, stay here in Gerar. I will bless you during drought. Genesis chapter number 13. I mean Genesis chapter number 20 something. If not 25, I will tell you. Stay here. Maandiko yanasema na kulikuwa na njaa fulani wakati wa Isaka kama njaa ya wakati wa Abrahamu. Na Mungu akamwambia Isaka, usitoke hapa. Hii nchi ni yako, niliahidi babako, si wewe. Oh. Eti kuna vitu vyangu Mungu anakupa sio kwa sababu unaomba kama mimi, lakini kwa sababu wewe ni mshirika. Iwe yako kwa jina la Yesu. Iwe yako kwa jina la Yesu. Iwe yako. Nipe Biblia hiyo. Wachana nayo. Lete, lete, lete. Unapewa nywele nzuri sio kwa sababu umeomba, lakini kwa sababu wewe ni mtoto wangu. Tuko mbele zako Bwana, twahitaji neema yako Bwana. Chapter number 26, Genesis. Now there was a famine in the land, besides the previous famine in Abraham's time. And Isaac went to Abimelech, king of the Philistines, in Gerar. The Lord appeared to Isaac and said, do not go down to Egypt. Live in the land where I tell you to live. Stay in this land for a while, and I will be with you and will bless you. For to you and your descendants I will give all these lands and will confirm the oath I swore to your father Abraham. I will make your descendants as numerous as the stars in the sky, and will give them all these lands, and through your descendants all the nations on the earth will be blessed. Because Abraham your father obeyed me and did everything I required of him, keeping my commands, my decree, and my instructions. So Isaac stayed in Gerar. Oh, there is something I want to show you. Verse number 12. Isaac planted crops in that land, and the same year reaped a hundredfold, because the Lord blessed him. The man became rich, and his wealth continued to grow until he became very wealthy. He had... Muulize mwenzako, babako wa kiroho ni nani? Tena uwe serious, mtolee macho, mwambie wacha kuangalia pastor na kuongelesha. Amen. Mungu anamwambia Isaka, usitoroke. Na Ezekiel anakushauri usitoroke. Stay here. Amen. Stay here for a while. Maana hii nchi ni yako.
Sababu niliahidi Ezekiel, sio wewe, nilimwahidi Ezekiel na amefuata sheria zangu, hata kwenye jela shimo la tewa amekuwa mwaminifu na nikamtoa. Kaa hapa, I will bless you because of my son. Oh, Mungu bariki wanangu, bariki wanangu, bariki wanangu, bariki watiifu, wabariki. I bless you, I bless you, I bless you. Shout hallelujah. Isaac, I don't know you, but I promised your father. Mungu aliniahidi, aliniambia Ezekiel, watu wangu wanatembea na crutches na wheelchair. Hiyo kitu Mungu aliniambia. Ndio maana unaona nikiombea watu walemavu wakakataa kusimama, naituma kwa TV. Akaniambia hizo ni vifungo, nenda waombee na mifupa yao itarudiana. Sasa mwanangu sikia, hizi baraka ni zako, uponyaji ni wako, si wangu. Umenielewa? Si mnaniona ninajenga majumba, najenga hoteli, najenga, si zangu, hizo ni vipawa vyenu hamujachukua. Si uje meza ya Bwana uchukue. I am just showing you what is on your altar. Sababu kama siwezi kuzijenga, sina. Na ukiona ninazijenga, msituni inakuwa mji. Kama msitu nimegeuza kwa neema ya Yesu kuwa mji, ukiwa mnyenyekevu, si ujenge kwenu kuwa city. Hey! Kamata mtu na sikio, muulize unasikira, muulize kwa Kigiriama kikwetu. Muulize kile kibanda utaishi mpaka uzeeni, muulize. Mwambie ile unaitanga nyumba, kile kibanda utaishi mpaka uzeeni. Amekasirika. Unaita nyumba yangu kibanda. Nitatwanga hicho kiburi mpaka ubarikiwe wenyewe. Umejenga nyumba bedrooms 3 peke yake, unaishi kwa bedroom nyingine, watoto wawili wavulana wanalala kwa bedroom nyingine, wasichana wako watatu wanalala kwenye bedroom nyingine. Wakiwa wakubwa watalala wapi? Si lazima uwatenganishe. Hata uko na eka 2 peke yake, vijana watatu watashare vipi eka 2? Hata kijana mmoja atashare vipi eka 2? Atala wapi? Na mimi natamani kama kanisa lenu ni eka 6.5, muangalie mwenzako na jicho moja, muulize, wewe unanielewa wewe? Yaani Mungu awe mjinga anipe eka 6.5 niweke kanisa, na wachungaji wengine bado wanalipa kodi ya kurent uwanja, na wewe uwe mwanangu. Pole. Jameni, jameni, si mtu aje nimpe neema imsaidie. Utaishi kwa nyumba ya kuku miaka mingapi ukiita ni nyumba yako? Na hiyo nyumba unaita ni nyumba yako, kuna mtu amefuga kuku hapo. Mtu anajua naongea kweli. Hiyo unaita nyumba, kuna mwingine ako nayo ni nyumba ya wafanyikazi. Hiyo unaita myself. Mfanyikazi wa kwake ako na self-contained house. Halipi stima, halipi maji. Wewe umekatiwa maji na umekatiwa stima. Na unaniambia, you know pastor, the Lord has blessed me. Wapi?
Nikukose tarehe 4 uone vile nitakutwanga huko.